Sana baba yetu kijana, utuhudumie. Tusimame tupige makofi kwa Mungu anayetupa watumishi.
Miaka 13 ya moto wa tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Mheshimiwa Roho Mtakatifu na nguvu zako ambazo zimetanda mahali hapa. Mheshimiwa Mama Askofu Mkuu, Mheshimiwa Mkurugenzi wa idara kubwa kabisa hii, Mama Hamuli na kamati yako, wakurugenzi wa majimbo na kamati zenu, section wakurugenzi na kamati zenu, wachungaji mlioko mahali hapa, mama askofu, mama waangalizi, wake za wachungaji, wajumbe halali na wasio halali, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nimesema halali kwa sababu unajua hata mimi nimekaa hapa tasikia wamama amkeni, na mimi inabidi niamke. Wamama pigeni makofi, inabidi tupige makofi. Wamama toeni sadaka, inabidi na sisi tutoe sadaka. Sasa tukubaliane kwamba ikisema wamama, unajua Biblia ikisema wanaume imeshabeba mpaka wanawake. Kwa hapa tukisema wamama, yani maana yake na wanaume huko ndani. Mtukumbuke na sisi kwamba tuko hapa. Sije mkafanya tukimbie. Bwana asifiwe sana. Nina mke wangu hapa ambaye Mungu alinipatia. Karibu sana. Msichana wa ujana anaitwa Rose au Waridi. Nisiongee sana asije akashindwa kuongea. Naomba atusalimie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni sana wamama kwa kuitikia tena wito huu tukiwa katika siku yetu ya pili ya kongamano letu zuri sana la WWK. Mungu ambaye ametuita sisi wanawake, naamini ya kwamba na mambo mengi sana ambayo anatamani sisi kama wanawake tuweze kuyatimiza katika dunia hii, lakini pia katika jamii ambazo tunaishi. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kujifunza, lakini pia kupata kile ambacho Mungu anatamani tutakapotoka hapa tuende tukatimize katika hizo jamii tunazoishi, makanisa, majimbo, section, katika kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa, kama ilivyo dira yetu na mwongozo wetu wa kitabu cha WWK. Kwa hiyo nikutie moyo mwanamke mwenzangu kwamba tumekuja kujifunza, basi tukae katika hali ya utulivu na Mungu atusaidie kuamsha masikio yetu ya rohoni na ya mwilini, tukapate kwenda kulisikia neno lake kama vile alivyokusudia. Ninawapenda sana, kama alivyosema, ninaitwa Rose Nimrodi Swai. Ninawapenda wanawake wenzangu, Tudumu katika kumtumikia Kristo aliyetuita. Mungu awabariki.
Tumebarikiwa watoto wawili, mmoja anaitwa Joshua, mwingine anaitwa Joshlin. Nafikiria kama niongeze watatu. Naendelea kufikiria. Namshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa nafasi hii. Jana aliondoka na anaendelea na majukumu mengine ya kanisa. Kuna askofu asiyechoka, asiyejihurumia, ambaye ameamua kuyatumia maisha yake kumtumikia Mungu. Tumtumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mara zote utapata askofu wa namna hiyo. Naamini kule nyuma mnanisikia. Mmejuaje nimewauliza? Basi tuendelee. Maana yake wamesema wasikii, maana yake ongeza sauti. Usiongeze hii, mimi nitaongeza mwenyewe ili usiharibu. Rudisha pale ilipokuwa, nitaongeza mwenyewe. Kuwa kiongozi wetu. Ile nguvu ya maono ya Daudi ilianza kuwabadilisha wale, wakageuka kuwa mashujaa. Nataka nikuhakikishie, kwa kuwa ninatumika chini ya askofu mkuu ambaye ana wito wa uamsho, basi na mimi nina harufu, nanukia harufu ya uamsho pia. Mwambie mwenzio, relax, Mungu atakuhudumia. Raha, raha, nina raha na salama. Raha, raha, kwa kutegemea Yesu. Raha, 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 na salama.
Hakuna kama wewe Bwana, haulinganishwi na chochote. Bwana, haufananishwi na chochote. Jina lako ni tukufu. Dunia imejaa utukufu wako. Hakuna mizani inaweza kukupima. Wewe ni mkubwa mno, una nguvu sana. Nchi nzima imekusanyika mahali hapa tukiliadhimisha jina lako, tukilitukuza jina lako. Chukua nafasi yako mahali hapa, nafasi ya kuponya wagonjwa. Akiwepo mtu aliyechoka mahali hapa, ainuke tena. Yakiwepo magoti yaliyolegea, yakatengenezwe tena. Akiwepo dhaifu mahali hapa, Bwana mkuu, Bwana mkuu kamuinue, na utambulike kwamba uko mahali hapa, na ifahamike uko mahali hapa. Akiwepo asiyeelewa leo akaelewe, katika jina la Yesu. Roho ya ufahamu itembee mahali hapa, roho ya mabadiliko itembee mahali hapa, katika jina la Yesu. Bwana, ninakuamini, nakuamini Yesu. Mungu wetu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, mimi siye Mungu niliye mbali. Nimesimama mahali hapa sihubiri habari za Mungu mfu, nahubiri habari za Mungu aliye hai, nahubiri habari za Mungu anayepumua, nahubiri habari za Mungu asiyesaidiwa. Anajitambulisha mwenyewe, anajithibitisha mwenyewe. Hatutamweka kwenye box. Yuko hapa. Anasema moyo uliopondeka sintaudharau. Nataka niwahakikishie Mungu hata dharau nauli yako ya kutoka ulikotoka kuja hapa. Mungu hata dharau sadaka yako ya kuja mahali hapa. Ninatangaza kama mhubiri wa Injili, hautatoka kawaida. Kama kuna kitu nina uhakika nacho, hautaondoka kama ulivyoingia hapa. Lazima utoke na kitu. Kuna watu wataacha kansa hapa katika jina la Yesu. Kuna watu wamekuja na uvimbe wataziacha hapa. Kwa miaka kadhaa mkutano huu utaukumbuka. Ukisema mwaka fulani nilienda Dodoma na Bwana akanisaidia, Bwana akaniponya. Lakini ninatangaza ya kwamba katika mkutano huu kuna transformation ya huduma za watu. Yaani nataka kumaanisha Bwana anaenda kuwapaka mafuta watu mahali hapa. Nataka kukuhakikishia kama uamini utaona. Nilikuwa nawaambia watu kama uamini panda mgongoni. Nina imani kabisa ya kukubeba mgongoni. Kama kuna ambaye ana wasiwasi na Mungu, panda mgongoni, nitakubeba kwa imani yangu, alafu Mungu atafanya. Alafu akifanya utaanza kutembea kwa imani yako. Haiwezekani, hapa ni makao makuu bwana. Makao makuu ya nchi, alafu ya TAG. Na kwa kuwa tulipapaka mafuta ni pa TAG, Mungu yuko hapa kuliko alivyo hata Dar es Salaam. Nakwambia hii ndio Yerusalemu yetu. Mwambie mwenzako hii ndio Yerusalemu yetu. Nazungumza kwa habari ya mwanamke mwana uamsho, ndio ambaye nataka kuzungumza. Lakini mwanamke huyu mwana uamsho, nataka niwaambie kwamba nataka kitu hichi kiingie, kwamba Mwanamke wa uamsho katika siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Tunaishi katika dunia inayotaka kutunyang'anya utendaji wa Mungu. Tunaishi katika dunia inataka kumwonyesha Mungu yuko mbali sana na watu wake. Ukiingia kwenye Facebook watu wanamkashifu Mungu. Alafu wanataka kutuondolea imani watu ambao tumeweka tumaini letu kwa Mungu kwamba sisi ni wapuuzi. Tunapozungumza stori za kiroho, usiniletee physics. Ninapozungumza stori za Mungu, usiniletee sayansi yako hapo, haitafanya kazi. Unapozungumza stori za Mungu, PhD yako iweke pembeni, uprofesa wako uweke pembeni, kwa sababu kuna kitu nakizungumza uweze hata ukisoma ukiwa profesa ukutani nacho huko darasani. Kwa hiyo acha Mungu abaki Mungu, ya Kaisari ya Kaisari, alafu ya Mungu ni ya Mungu, wasituingilie. Mtanielewa tu, usijali. Bwana asifiwe sana. Siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Unashangaa watu wanasema wanaombaomba tu. Tunaomba kwa sababu tulipoomba tulikutana na kitu kwenye kuomba. Sasa we hujawahi kuomba, huwezi kuniambia chochote kwenye maombi kwa sababu hujui. Huwezi kuzungumza mahali hujawahi kufika. Sasa watu wengi tunaendeshwa na watu kwenye media wanaozungumza habari za Mungu wasiyemjua, sisi tunamjua. Anapozungumza habari za Roho Mtakatifu, anasema huyo Roho Mtakatifu atakaa kwenu. Ulimwengu hauwezi kumpokea, haumfahamu, sisi tunamfahamu, anakaa kwetu. Kwa hiyo sasa tunapozungumza habari za Roho Mtakatifu, wafunge mdomo kabisa, kwa sababu hawajui tunachokizungumza. Tunapokaa na Mungu hawajui tunakutana na nini. Kuna kitu tunakutana nacho dunia haijui. Nataka nianze na shuhuda nikikuonyesha matendo ya Roho Mtakatifu. Niko mahali hapa kukushawishi kwa dakika kadhaa ushawishike, na ninaamini lazima ushawishike. Nimemuomba Mungu niwabebe wote mshawishike. Najua wote mmeshashawishika, nataka kuwashawishi zaidi. Nataka kuwashawishi kwamba vilema wanapaswa kutembea. Nataka kuwashawishi kwamba vipofu wanatakiwa kuona. Nataka kuwashawishi huko makanisani miujiza inatakiwa ifanyike, sio fake, original. Nataka kushawishi, na hizo dakika za kushawishi. Tuko hapa na Roho Mtakatifu na yuko hapo ulipo. Ushuhuda wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 8. Nazungumza siku za utendaji mkuu. Tunatembea katika nyakati za utendaji wa kutisha wa Mungu. Nyakati za utendaji wa kutisha wa Mungu. Ili somo hapa ni sehemu ya 3 na ubiri. Matendo 8:39 na 40. Nazungumza habari za Filipo. Filipo akamsikia Mungu anamwambia, nenda utakutana na mtu, nataka uzungumze naye. Alipokuwa akitembea akakutana na huyo towashi kutoka kwa malkia wa Ethiopia huku Kushi. Akamuona anasoma kitabu. Akamuuliza, hichi kitabu unachokisoma mambo haya yanakuelea? Akasema, nisipofundishwa nitaelewaje? Akamuuliza swali, je, nabii huyu anazungumza habari zake mwenyewe au anazungumza habari za mtu mwingine? Biblia inasema Filipo akapanda katika lile gari. Kutokea hapo hapo akamhubiri habari za Yesu Kristo. Wakafika njiani, towashi akasema, maji ni yale, ni nini kinachozuia nisibatizwe? Akamwambia, Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akamwambia, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Filipo akasema, simamisha gari. Gari liliposimamishwa, wakaingia mtoni, akambatiza. Mstari wa 39 sasa ndo tumefika hapo. Mstari wa 39 anasema, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule toashi asimuone tena. Basi alikwenda zake toashi akifurahi. Mstari wa 40, lakini Filipo akaonekana Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Nataka kumsikia mtu akiniambia amen. Tunamuona, nachotaka nikuonyeshe ni kitu kimoja tu, kwamba Mungu anapofika mahali pa kutaka kupeleka injili kwa haraka, anatumia kila njia injili ifike. Tutakapofika mahali pa kumwamini Mungu, Mungu atatutumia katika namna ya kushangaza, kwa sababu wametoka kwenye maji. Huyu mtu anatakiwa abatize mtu, lakini anatakiwa ahubiri injili afikie watu. Kilichotokea baada ya kubatiza, injili ya emergency ikatokea, akahamishwa kimiujiza, akatokea mji mwingine Azoto kupeleka injili. Sijui kama kuna mwanamke anasikia kitu nazungumza hapa. Tusimweke Mungu kwenye boksi. Mungu anafanya kazi katika namna ya namna tusiyofikiria, katika namna ya namna hatujawahi kuwaza. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa sana kuliko yale tunayoyaomba, kuliko yale tunayoyawaza. Amunielewi? Unaweza kujenga gorofa kwa mawazo. Mungu anafanya zaidi ya mawazo. Yaani maana yake Mungu ana utendaji ulio juu ya fikra zako. Biblia inasema ya kwamba mambo yaliyofichika ambayo Mungu amewaandalia wampendao, mambo ambayo hayajaweza kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu. Nobody can even imagine. Amna, yani unafika mahali, yani hata moyo wako haujawahi kufikiria. Nazungumza kuna utendaji hata moyo wako haujawahi kuwaza. Nachotaka kusema kuna namna hata mimi siwezi kueleza, maana hata moyo wangu, ila kwa kusoma maandiko ninashawishika ya kwamba kuna utendaji wa Mungu mbele ambao haujawahi kufanyika, na kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, ule utendaji unaenda kutokea na Bwana anaenda kukutumia wewe. Mungu hahitaji reference kukutumia. Hahitaji kuangalia alimtumia nani namna ile. Ninamkumbuka mtu wa mmoja anaitwa Joshua. Joshua alisimama baada ya Musa, na wakati wakipigana vita na Amaleki, Joshua akaona giza linakuja, ikafika mahali akasema, jua simama, mwezi simama, dunia ikanyamaza, vita ikapigana siku nzima. Nachotaka kusema, hakuna rekodi huko nyuma ya kwamba vitu kama hivyo vilifanyika. Vilitokea kwa mara ya kwanza ndani ya Joshua. Kwa mara ya kwanza vitatokea ndani yako. Hatutaangalia historia. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kuna uamsho unaenda kutokea. Haujawahi kutokea. Sio reference ya Azusa, sio reference ya Welsh, sio reference ya kina Luther, sio reference ya kina John Wesley, sio reference ya kina Charles Finney. Kuna kitu cha tofauti kwa ajili ya kipindi chetu, kwa ajili ya nyakati zetu. Nataka masikio yako yaelewe ya kwamba kuna vitu mioyo ya watu haijaelewa, lakini Bwana anaenda kufanya katika jina la Yesu. Sema amen. Hatutawekwa mifukoni na falsafa za dunia. Hatutawekwa mifukoni na falsafa na logic za dunia. Tuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho, tuna kitu kinaitwa Mungu aliye hai. Tunamjua Mungu ambaye wao hawamjui. Kuna kitu tunakiona ambacho wao hawakioni.
kwenye maji. Kitu kilichotokea, akanyakuliwa. Hizo nyakati zitatokea za watu kunyakuliwa tena, kupeleka injili zaidi. Zitatokea. Bwana atarahisisha kazi ifanyike zaidi katika jina la Yesu. Naomba nisikie amina. Nataka kukushawishi, nataka moyo wako uelewe kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika kipindi chetu. Fungua moyo wako, amini. Fungua moyo wako, amini. Kuna vitu tumevishika katika mioyo yetu vinatuzuia kukutana na uhalisi wa maisha yetu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na sisi. Ushuhuda wa pili nataka nikuonyeshe. Unajua shetani ametuharibu kiasi kwamba mtu akiambiwa kwamba mchawi alikuja nyumbani kwake akifunga, wakati amefunga milango, hashtuki, anaona ni kawaida. Anaona inawezekana kabisa kwamba mchawi akaja na akaingia kwenye nyumba yangu wakati nimefunga milango, sio? Lakini ukiambiwa askofu mkuu alikuja kwako na akakuwekea mikono wakati umelala umefunga milango, utasema huyo ni mchawi. Kwa nini? Watu tumeona kwamba shetani ana nguvu zaidi kuliko Mungu. Yaani tunapozungumza stori za utendaji wa kimiujiza, watu wanampa shetani kura nyingi na wala sio Mungu. Kwa hiyo ni rahisi watu kuamini kwamba unaweza kwenda kwa Freemason ukatajirika, lakini sio kwenda kwa Mungu. Watu wanaamini unaweza kwenda kwa waganga vitu vikatokea, lakini sio kuja kanisani. Na ndio sababu watu wanavalishana mairizi wanakuja kanisani, kwa sababu wanamuona Mungu mdogo. Nazungumza habari za Mungu anayeishi. Nazungumza habari za Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume sura ya 5. Nazungumza, najaribu kukuonyesha vitu ambavyo Mungu amefanya ili angalau uelewe nini tunapozungumza uamsho, ni wapi Mungu anaenda kutupeleka. Sauti yangu usiinyonge, na siku za kutosha hapa. At least hizi hapa nijisikie vizuri. Huko asinisikie ila mimi nijisikie. Matendo sura ya 5 mstari wa 17 na mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao waliokuwa wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Sikiliza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika, hawakuona gerezani, wakarudi wakatoa habari. Mstari wa 23 na upenda. Wakasema, tumeikuta gereza imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipoufungua hatukukuta mtu ndani. Huo ni utendaji wa Mungu pia. Yaani maana yake utendaji wa Mungu sio kuanguka hapa. Maana yake sio kuangushana hapa. Utendaji wa Mungu ni matokeo yatakayotokea. Tunasimama mahali tunaona vitu vinatokea. Huo ndio utendaji wa Mungu. Sio unaanguka na kansa, unaamka na kansa. Sio unaanguka na tatizo lake, unaamka na tatizo lako. Bora usianguke, lakini kansa iondoke. Bora usianguke, lakini tatizo liondoke. Shetani ashindwe. Hicho tunataka. Tunataka matokeo. Popote Mungu anaposhuka, matokeo yanatokea. Popote Mungu anapokuwepo, matokeo. Wewe ndio mkono wa Mungu wa matokeo. Pointi yangu, nataka kukushawishi utendaji wa Mungu hata kufungua magereza. Hao watu wametumia lugha ya sisi kuelewa ya kwamba malaika wa Bwana alifungua malango, Lakini mstari wa 23 anasemaje? Tuliwakuta walinzi wamesimama pale. Maana yake ni nini? Walinzi hawakuona geti lolote limefunguka. Maana yake kila kitu kilikuwa salama, ila ndani hatukukuta mtu yeyote. Kwa nini? Malaika wa Bwana. Napozungumza utendaji wa Roho Mtakatifu na tunapozungumza nyakati za uamsho, tunazungumza nyakati za malaika kufanya kazi na watu waliookoka, namna ya Mungu kuthibitisha injili kwa namna mbalimbali. Nataka kusema ishara, miujiza, maajabu hayajakoma. Bwana bado anataka kukutumia. Sema amen. Sema Bwana hajamalizana na mimi. Hata kama una miaka 70, Bwana hajamalizana na wewe. Hata kama una miaka 60, nataka nikuambie Bwana atakutumia, utaacha alama ndani ya miaka 3 utakayoishi, ndani ya mwaka mmoja utakaoishi, ndani ya miaka 5 utakayoishi. Nachozungumza, ukiwa na Roho Mtakatifu alama ni lazima. Sema amen. Nataka kukushawishi, nataka uamini ya kwamba kuna vitu Mungu anataka kufanya kwenye dunia. Tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo ushoga unatembea. Ushoga hautaondolewa na serikali, utaondolewa na kanisa. Wenye maamuzi ya ushoga kuwepo au kutokuwepo ni kanisa la Mungu. Tukiamua tunaufuta, tukipiga magoti unaondoka. Watu mashoga, roho za ushoga, ile ni pepo. Tukiamua inawezekana. Sio serikali, ni kanisa katika jina la Yesu. Ni wewe katika jina la Yesu. Watoto wako watapona kwa wewe katika jina la Yesu. Kizazi chako kitapona kwa wewe katika jina la Yesu. Kama ukiamua, Mungu yuko tayari. Nguvu ya uamsho inatembea. Ndio sababu tangu jana nimeona askofu aliposimama hapa na nikawaambia, na tunaendelea kusema hivyo, na baba askofu aliniambia ukifika kwa wanawake waambie sio tunaomba uamsho, waambie wanawake waishi uamsho. Maana yake wafungue macho waone uamsho. Niko mahali hapa, lengo langu kubwa, nataka macho yako yafunguke yaone uamsho. Ninamkumbuka mtu mmoja anaitwa yule mke wa Ibrahim aliyekimbizwa na Sara, anaitwa nani? Hajiri. Namkumbuka Hajiri. Amefika mahali akamweka Ishmaeli kule, naye akakaa kule, akasema nataka nife, sitaki kumuona mtoto anakufa. Akamweka kule naye akakaa huko. Akasahau kwamba Mungu aliahidi kitu juu ya Ishmaeli. Akasema nataka nife, haoni kitu. Malaika wa Bwana akaja akamwambia Hajiri, kijakazi wa Sara, kwa nini unalia? Akafika mahali akasema inua macho, kisima kiko pale, chota maji kunywa, mnyesho na kijana, bado safari ni ndefu. Nataka, niko mahali hapa kama malaika wa Bwana, ninagusa WWK hapo mlipo sio sehemu yenu. Fungua macho, kisima kiko hapo, chota maji, kunywa maji, nenda mbele. Kuna kitu Mungu anacho kwa ajili ya maisha yako. Amka, acha kuridhika na watu ulionao, acha kuridhika na miujiza ulionayo. Kuna kitu kikubwa kiko mbele. Ninamkumbuka Mungu anamtokea Elia. Elia anafika mahali anasema, Bwana nimekata tamaa, kwani mimi ni bora kuliko baba zangu? Basi Bwana niue. Amelala chini ya mretemu. Malaika wa Bwana anakuja anamwambia Elia, amka, acha ujinga, kula mkate, bado kuna kazi mbele yako. Niko mahali hapa nasema kula mkate katika jina la Yesu. Iko kazi mbele yako, kila kitu Mungu anacho kwa ajili yako. Acha mawazo madogo, tuna Mungu mkubwa. Acha mawazo madogo, acha kumwangalia Mungu chini. Tuna Mungu mkubwa anayenyanyua watu, tuna Mungu mkubwa anayeponya watu. Tutaponya, mahospitali yatathibitisha, miujiza yatafanyika, watu watathibitisha namna Mungu anaenda kutumia wanawake katika jina la Yesu. Sema amen. Niko mahali hapa nashawishi wanawake, nataka wanawake wanielewe ya kwamba acheni kumweka Mungu mfukoni. Niko mahali hapa kusema ni nyakati Mungu anataka kufanya kazi. Na juzi nilisimama hapa nikamwambia Mungu hatatuma malaika kwa ajili ya kijiji chako. Mungu atakutuma wewe kwa ajili ya kijiji chako. Mungu hatamtuma Gabriel. Muda wa Gabriel umeisha. Huu ni muda wako na Roho Mtakatifu. Kijiji chako kibadilike. Huu ni muda wako na Roho Mtakatifu. Mungu atimize makusudi yake. Nataka kusikia amen.
Ushuhuda wa tatu. Mwaka 1913 alizaliwa mtu ambaye alifariki mwaka 2009. Jina lake alikuwa anaitwa Grubbs. Grubbs. Huyu kwa kipindi cha miaka 30 alikuwa akisafirishwa kimiujiza kuhubiri Injili na kuwaombea watu maeneo tofauti tofauti duniani, sio kwa gari. Na alikuwa anamletea mke wake zawadi katika nchi alizokuwa anaenda. Yaani maana yake Mungu atampeleka sehemu fulani, anahubiri, anamrudisha. Na ndio sababu nilianza kusoma Filipo, kwa sababu kuna watu wasingenielewa hapa. Kwa sababu ili wafike mahali lazima wapande gari, akili yao iko hapa. Mungu ni zaidi ya gari. Ndio sababu nimeamua ili mjue hata kwenye Biblia ipo. Na nilikuwa nimesema nije na mashuhuda ya Biblia ya kutosha. Nikasema muda hautoshi. Muda ni mchache wa kuleta haya mambo. Kwa hiyo nimejaribu kuchagua kadhaa. Nataka niwaonyeshe katika kipindi chetu namna Mungu amefanya kazi. Niliwapa, alafu nitamaliza na kipindi na kifungu kingine cha Biblia, alafu nitaanza somo. Unajua bado sijaanza kufundisha. Hapa nimesema ninawapa shuhuda kwanza. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaitwa John Paul Jackson. John Paul Jackson alizaliwa mwaka 1950, alifariki 2015. Huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Alipokuwa anaumwa amelazwa kitandani, alikuwa amelazwa kitandani, ni mtumishi wa Mungu. Ghafla akatokea mzee mwenye asili ya Kihispaniola. Akaja kitandani mwake, akamwombea, alafu akatoweka. Akamwekea mikono, alafu akatoweka. Akamuuliza Mungu, huyu ni nani? Akasema huyu ni mtu aliyetamani kutumiwa na Mungu na anaishi maeneo ambapo hakuna usafiri. Bwana asifiwe sana. Akaja kumwombea. Mnasikia kitu nazungumza? Kuna mwingine aliyekuwa anafanywa mahojiano katika kipindi cha huyu mama anaitwa Gloria Copeland. Namfahamu. Mume wake ni Kenneth Copeland, mhubiri mmoja wa Marekani. Sasa kuna huyu Billy Brim. Alipokuwa anafanya mahojiano na Gloria, anasema kulikuwa kuna mchungaji mmoja huko Russia. Na mnajua Russia injili ni ngumu. Huko Russia Bwana alikuwa anamuhamisha kwa miaka ili aweze kuhudumia kanisa jingine. Kwa hiyo alikuwa anahudumia makanisa mawili kwa Jumapili moja. Kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine ilikuwa ni usafiri wa masaa. Kwa hiyo alipokuwa anaishi hana usafiri. Kwa hiyo anahamishwa, anahudumu hapa, akimaliza anahudumu huku. Kwa miaka kadhaa. Alipokutana na huyu dada sasa anaitwa Blie Brim, akamnunulia gari. Alipomkabidhi funguo, ile hali ya kusafirishwa kuhudumia makanisa mawili ikakoma. Huyu mama alikuwa anatoa ushuhuda huo. Leo hii tunamweka Mungu mfukoni. Hiki kitu kimwambia mtu wa dunia hawezi kukuelewa. Hata hapa kuna watu pia hawaelewi kwa sababu ni ngumu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Unajua kuna vitu nakumbuka, unajua siku hizi ninaomba, lakini kuna kipindi nikiwa form 5, form 6 nilikuwa ninaomba zaidi kuliko hata sasa. Siku moja nimeingiza mguu kwenye meza zenye chaga kama hizi hapa. So unaona hapo? Nimeingiza mguu hapo. Zile chaga zimegongewa misumari, zikaanza kutembea zenyewe, zikaanza kutaka kuvunja mguu. Mahali niliingiza mguu mwenyewe, najaribu kutoka, mguu hautoki, lakini zile mbao zinazidi kukandamiza. Nikaanza kukemea, nikasema kwa jina la Yesu nyamaza. Ndio kutembea kwa meza ikatulia. Natoa mguu hautoki. Tulichokuja kufanya, ilibidi asubuhi watu wavunje meza chaga, ndio mguu katoka. Ile meza imepinda mpaka leo hivi. Unaelewa kitu nazungumza? Huo ni ulimwengu wa roho. Unajua mimi asubuhi naangalia meza, sitaki kuamini, nasema labda nimekosea. Yaani akili yangu haikubali. Inawezekanaje chaga za meza zinatembea zikabana mguu? Inawezekanaje? Akili haikubali. Lakini kwa sababu imenitokea, ndio sababu ninashuhudia hapa. Ulimwengu wa roho unafanya vitu ulimwengu wa mwili hauwezi kuelewa. Na mwanadamu ni roho.
Sasa ikiwa tu adui alisukuma meza kiasi hicho ili avunje mguu wangu, anajisikia kukojoa tu akimwona Nimrod anaomba hapo. Anaogopa. Ndio, shetani anaogopa mpaka anataka avunje huo mguu na akashindwa. Anaogopa. Sasa Mungu je? Unaanza kuwaza kilema kutembea, atatembea. Unaanza kuwaza, je, Mungu anaweza kunitumia? Atakutumia. Unaanza kuwaza itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo. Askofu mkuu akaniambia, mtunza hazina, hakunaga chuo cha kuwa waziri na hakuna chuo cha kuwa mtunza hazina. Anza kufanya kazi, Bwana atakusaidia. Na mimi niko mahali hapa, hakuna chuo cha kuponya watu, hakuna chuo cha watu kuona, hakuna chuo, lakini watu wataona kwa mikono yako katika jina la Yesu. Nenda kawafanye waone. Utaniambia wameona wangapi? Wameona. Nishaombea asiyeona akaona, sio mmoja. Nishaombea asiyetembea akatembea. Ndio. Kwa hiyo naongea kwa ujasiri. Kwa hiyo mtu akiniambia sijui ni feki, sielewi. Ninachojua nimemuona Bwana. Paulo na Petro, Yohana anasema mambo tuliyoyasikia, macho yetu masikio yetu yakasikia, mikono yetu ikapapasa, habari za Yesu Kristo, habari hizi njema. Kama mwelewi, sisi tunaelewa. Hatuwezi kuacha kuzizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuacha kuzizungumza. Kuna mtu ananisikia kitu unazungumza? Mtu akiongea point muulize unaongelea wapi? Yaani uko wapi, unaongelea wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa yuko duniani anaongea mambo ya kiroho, hawezi kuyaelewa. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi wanafundishwa, wanahamishwa na mitandao. Wengine wanaenda kwenye Facebook wanashuka moyo, wanaanza kuona haiwezekani. Wengine wanaambiwa ukitoa wanakutapeli. Wanafika mahali hawamtolei tena Mungu, wanaua kazi. Kumbe ni agenda za shetani zinatumika huko ili kulifanya kanisa lisione baraka na injili isiende mbele. Wanawaambia Mungu abariki. Nataka kuambia Mungu anabariki. Mungu anainua watu. Mungu anafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeff Johnson, nataka nimalizie ni ufanye kama huu wa mwisho. Huyu ni mchungaji na mwana uamsho. Alialikwa kuhubiri kongamano Ohio Ijumaa na Jumapili. Yaani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hakuweza kuhudhuria Ijumaa kwa sababu ya majukumu yaliyojitokeza. Sasa Jumamosi akaenda, aliposimama akaanza kuomba radhi, wazee, jana nilitingwa sikuweza kufika. Mchungaji na waumini wakaanza kumshangaa, huyu vipi? Kwani walikuwa naye Ijumaa? Wakamuonyesha na video, akasema, akaonyeshwa na video akitambulishwa. Na zaidi ya watu 30 aliwaombea wakaponywa kwenye ile video. Kwa hiyo Mungu alimfanya aonekane Ohio na wakati huo huo anafanya huduma Tennessee. Sawa? Sijui ni malaika wake, na nikisoma Biblia nakuta Petro anasema, wanasema Petro anagonga, wakasema yamkini ni malaika wake. Mnaelewa kitu nazungumza? Na hapo nimesikia makofi yamepungua kwa sababu bado watu wanashangaa inawezekanaje? Bwana asifiwe sana. Ndio sababu Biblia nimewaambia hapa kuna mambo Mungu atafanya. Tumwamini Mungu katika mambo makubwa. Namaliza ushuhuda wa mwisho, alafu nianze somo. Waamuzi 15. Waamuzi 15 mstari wa 17 mpaka 19. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 17 mpaka 19. Niko hapa kumchochea mwanamke ahame hapo alipo. Yaani tunapozungumza kwa habari ya utendaji wa kiroho usio wa kawaida, watu wanamwamini sana shetani. Wanaamini sana nguvu za giza. Lakini hawaamini kabisa kwa habari ya nguvu za Mungu. Wangapi wanaamini Yesu anaweza kufufua mtu kupitia yeye? Wangapi maiti ikija hapa mtaifufua? Mikono imepungua. Maana yake ni nini? Wote waliosema tunaamini hawaamini. Kwa sababu imani inakuja kwenye vitendo. Nilimsoma mzee wangu anaitwa nani, Idahosa wa hapo Nigeria. Idahosa akiwa kijana miaka 20 na kitu, akasoma mahali kwamba mtafufua wafu. Akamfuata mchungaji wake akamwambia, "Pastor, hapa unaonaje? Mungu anafanya?" Mchungaji akamwambia, ni kweli Mungu anafufua wafu. Akasema tunaweza kufufua mmoja. Mchungaji akaanza akapiga kona. Yeye aliposoma akashawishika, akachukua baiskeli yake, alizunguka mji mzima akitafuta mtu aliyekufa mfufue. Kuanzia asubuhi saa 10 jioni na madakika ndo akakuta mtoto aliyefariki, watu wamekusanyika mahali, mtoto amekufa. Alipofika pale akauliza kuna nini? Akasema kuna mtoto amekufa hapa. Akasema naombeni nimfufue. Watu wakamshangaa. Akasisitiza, akajifungia chumbani naye. Naelewa kitu nazungumza. Akaanza kumwombea yule mtoto mpaka yule mtoto akapiga chafya, akaamka. Hiyo ni historia ya kweli ya mzee Idahosa akiwa kijana. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kuna mzee mwingine anaitwa Smith Wigglesworth, amefufua zaidi ya watu 20. Sizungumzi misukule, nazungumza watu waliowekwa kwenye fridge wamekufa. Miongoni mwa mtu aliyowafufua ni mke wake, alikuwa amekufa. Akasema mleteni, akamwamsha, akamwambia amka. Alipomwambia amka, yule mama akaamka, akamwambia Smith, mbona unanisumbua? Wakapiga story siku ile, akasema tuagane. Alafu akamwacha akafa. Yaani watu wamekaa na Mungu kiasi kwamba Mungu anawasikiliza, anasema bado hatukuongea, tuachane vizuri. Amka. Maiti kaamka ya mke wake. Soma generals ambao Mungu amewatumia kwenye hii dunia. Hapo sizungumzi kitabu cha Matendo, nazungumza karne ya 19, karne ya 20. Nazungumza kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji huo wa Mungu aliofanya. Nikianza kuzungumza shuhuda tu, muda hautatosha. Lakini hizi nimezichagua angalau ni print kitu kidogo ndani ya moyo wako ya kwamba inawezekana. Na Biblia inachotaka kuniambia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama ya kwako unayenisikiliza hapa. Mwandishi anataka kuprint picha moja ya kwamba Elia alikuwa na kila kitu ulichonacho. Kuna wakati alihofu na ndio sababu alimkimbia Jezebel. Kuna wakati alitishwa ndio sababu alitishika. Lakini alikuwa na kitu kimoja ya kwamba alimuomba Mungu kwa bidii. Hiyo tu, alikuwa na kitu kimoja ya kwamba alimuomba Mungu kwa bidii. Alipomuomba Mungu kwa bidii, nchi haikunyesha mvua, isipokuwa kwa neno lake mvua ikanyesha. Lakini alikuwa mwanadamu wa kawaida kama wewe unayetokea Manyoni. Alikuwa wa kawaida kama wewe ambao umetokea Pemba. Alikuwa wa kawaida kama wewe ambao umetokea Musoma. Wewe uliyetokea Mara unayenisikiliza hapa, alikuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi sura ile ya 15 nazungumza habari za Samson aliyeelewa Mungu anayefanya naye kazi. Mstari wa 17 anasema, ikawa alipokwisha kunena akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramathlei. Mstari wa 18, kisha akaona kiu sana, akamuita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Bwana akapasua mahali pale penye shimo palipo katika Lei, pakatokea maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enhankore. Napo katika Lei hata hivi leo. Maana yake ninazungumza nini? Habari za mtu aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu. Amepiga wanaume 1000 kwa taya ya punda. Lakini ikafika mahali akasikia kiu, anasikia kufa. Hakukuwa na msaada kabisa. Yuko katika maeneo ya adui zake. Tumaini pekee alilokuwa nalo ni Mungu. Akamwambia, Bwana, umetupa wokovu. Alimkumbusha agano. Umetupa wokovu, umenitumia. Hawa ni watu hawajatahiriwa. Ni aibu Mwebrania kuanguka mikononi mwa watu hawajatahiriwa. Bwana aliposikia hivyo, ghafla pasipo na maji pakatokea maji. Ghafla ardhi ikapasuka. Maana yake nazungumza miujiza imekuwako tangu zamani. Yesu Kristo ni yeye yule tangu kipindi cha Samsoni, tangu kipindi cha Yeremia, tangu kipindi cha Musa, mpaka kipindi cha Petro, mpaka kipindi cha Yohana, mpaka kipindi chako. Na sisi tutakufa, Mungu atabaki wa kutumainiwa akifanya miujiza. Yeye hachoki, yeye azimii, yeye hazeeki. Alivyowatumia atatutumia, atawatumia. Alivyofanya kazi atafanya nasi, na tukiondoka atatuzika, injili itaendelea. Atatuzika, miujiza itaendelea. Tutazikwa, lakini watu wataponywa, watu watafunguliwa, kwa sababu Yesu anafanya miujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe hivyo, ingie ndani ya moyo wako. Kuna watu ni wanatheolojia, wametumiwa na Mungu vibaya, na Mungu, wametumiwa na adui. Wamefika mahali wanaandika theology chafu ya kuonyesha kwamba matendo makuu yamekoma, miujiza imekoma, eti kwa sababu Biblia ipo. Nataka kutangaza katika jina la Yesu, tunaishi katika nyakati bora za miujiza kuliko wakati mwingine wowote. Tunaishi katika nyakati bora ambazo Mungu anataka kuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu juu ya teknolojia. Hizi teknolojia zikuwepo. Ifike mahali mwanadamu awe mwanadamu, ifike mahali Mungu abaki kuwa Mungu. Na atakayemheshimisha Mungu ni wewe katika jina la Yesu. Simama katika nafasi yako katika jina la Yesu. Kaa katika nafasi yako. Nani ananisikia kitu nazungumza? Ninamfahamu mama mmoja. Nilimwambia mkurugenzi nitazungumza na wamama huko. Namfahamu mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Yule Kathryn Kuhlman alikuwa na huduma ndani yake, lakini ikafika mahali adui akampiga, akamchukua mume wa mtu anaitwa William. Kwa hiyo akavunja ndoa ya mtu, akatembea na William huku ndoa, watoto na familia na mke wake wanateseka. Ikafika mahali huduma ya Catherine ikafa. William ndio mhubiri, ni mwinjilisti. Catherine akawa anakaa bench anasikiliza tu. Ikafika mahali akasikia sauti inamwambia, rudi katika nafasi yako. Akasema pamoja na kwamba William ni handsome, sisemi maneno yangu kama nilivyosoma, lakini ninataka kuachana na William. Akafika mahali akafanya maamuzi, akasema ninaachana na William, nirudi kwa Mungu wangu, ninaachana na William, nirudi kwenye huduma yangu. Akaachana na William, akarudi kwenye huduma. Unajua kitu kilichotokea? Unajua kitu kilichotokea? Mungu anaitwa Mungu wa nafasi ya pili. Mungu anaitwa Mungu anayesamehe. Mungu ambaye sio mwanadamu. Mungu ambaye yeyote atakayemtafuta Mungu atamuitikia. Mungu akamtumia Catherine, na historia inaeleweka ya kwamba katika wanawake waliotikisa dunia, Catherine ni miongoni mwa wanawake. Vilema waliotembea katika mikutano ya Catherine haihesabiki. Watu waliofunguliwa katika mikutano ya Catherine haieleweki. Ni wengi mtu, na amezaa watu wengi mpaka wakina Beni na watu wengi wakubwa amezaa kutoka kwenye huduma yake. Katika jina la Yesu, yamkini kuna mahali moyo wako umeharibika. Yamkini, na kila mtu anajua dhambi yake, na kila mtu anajua tatizo lake, kila mtu anajua ni nini kinamnyima nguvu za Mungu. Mimi ninajua ni umbea gani unanizuia kukutana na Mungu, na kila aliyeko mahali hapa anajua. Katika jina la Yesu napiga kelele, kumbuka huduma yako ni bora kuliko dhambi ulionayo. Huduma yako, mwendo wako na Mungu ni bora kuliko unachoking'ang'ania. Swali nataka nikuulize, tangu Umefanya unachokifanya, ni nini ulichokipata? Tangu umekuwa msengenyaji, ni nini umekipata? Tangu umekuwa mchonganishi, ni nini umekifanya? Tangu moyo wako umekuwa mbaya, hata ukikaa chumbani peke yako, ukijiangalia kwenye kioo, unaona hila unaofanyia watu, hiyo hila imekupeleka wapi? Niko mahali hapa nasema geuka, rudi katika huduma yako, geuka, Bwana ana haja na wewe, geuka. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na maisha yako. Achana na hicho kitu kinachokukwamisha. Sijui kama nasikika kitu nazungumza. Asubuhi wakati nimelala, nikasikia sauti kabisa inanisemesha kwa sauti, ikaniambia mioyo mibaya. Unajua kuna somo la moyo, na leo nikasema sitalihubiri, lakini nikasikia moyo, mioyo ya watu. Watu wanamuona Mungu yuko mbali, lakini ni moyo, ni swala la moyo wako kubadilisha frequency za moyo wako, alafu ukamate network za Mungu, alafu miujiza na matendo ya Mungu yatatokea ndani yako. Nataka niwaulize, hichi kitu ambacho shetani ametupatia, ambacho ametushika nacho, kimekupeleka wapi? Ni nini ambacho umekizaa kwa kukubali aka kadhambi kanakofanya kazi ndani yako? Kila mtu anaijua dhambi yake. Nataka nikuhakikishie, mimi ninaijua dhambi yangu, wewe unaijua ya kwako. Mahali ulipo, kwa nini ufanikiwi? Unajua kinachokuzuia. Katika jina la Yesu ninakuombea neema leo. Siku hii ya leo mwambie Bwana, pamoja na kwamba hichi kitu kinavutia, lakini huduma yangu ni bora, mwendo wangu na Mungu ni bora. Ninaachana na haya maisha, ninataka kumfuata Yesu. Wengine ni umbea, na Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, nenda kasome Biblia mwanangu, nenda kaombe mwanangu. Lakini unaona tamthilia imekukalisha hapo. Kila saa mbili ikifika, wewe ni mtu wa tamthilia. Tamthilia imefika mahali ni kama madawa ya kulevya ya wanawake, yamenyonga huduma za wanawake, yamenyonga maisha ya wanawake. Katika jina la Yesu natoa wito, geuka. Fika mahali muda wa tamthilia, muda wa ibada, muda wa tamthilia uwe muda wa maombi. Wengi wamefika mahali wanapenda chakula, wanang'ang'ana na chakula, na kuna sauti ndani ya moyo wako inasema, mwanangu, acha chakula kidogo nikupeleke viwango vingine. Leo mimi ni malaika wa Bwana, nimeshuka mahali hapa na kugusa bega. Acha chakula kidogo kwa ajili ya watu wa Mungu, acha chakula kidogo kwa ajili ya kanisa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na maisha yako. Acha kidogo, karamaleka no, acha kidogo. Sema amen. Naomba ikome sasa, huyu awe wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Acha nihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado sijawapeleka nakotakiwa kuwapeleka. Ramaseka. Nataka mfike hapo. Kuna vitu tunapaswa kuacha. Kuna vitu hatutaki kuving'ang'ania. Kuna vitu. Wako watu wamekaa mahali hapa kama wakina Gideon, wakiuliza yako wapi matendo ya Mungu? Matendo ya Mungu yako ndani yako. Mungu anamwambia Gideon, anamwambia malaika wa Bwana anamwambia Gideon, amka e shujaa. Alafu shujaa anafika mahali anajiuliza, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Matendo makuu ya Mungu yako ndani yako. Wako wanawake wanajiuliza, ile miujiza ya kale iko wapi? Hiyo miujiza ya kale iko ndani yako. Kaa kwenye nafasi yako. Miujiza ya kale inaenda kutokea. Uamsho uko ndani yako. Uamsho uko jirani na wewe. Uamsho uko karibu kuliko jirani uliye naye, karibu na wewe. Mimi ni Mungu niliye mbali, mimi ni Mungu niliye karibu, sio Mungu niliye mbali. Yeremia 23:23 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, usiyoyawaza. The unsearchable yanaenda kuonekana, yasiyotafutikana, yasiyofikirika yanaenda kufikirika. Katika jina la Yesu nataka nisikie amen. Tutoke huko, turudishe heshima ya Mungu na heshima ya kanisa. Kuna wakati nawaambia watu, miujiza mnaoitafuta huko, hiyo miujiza iko ndani yako. Mungu ameniponya magonjwa mengi tu kwa kupiga magoti. Mungu ananiponya. Na Mungu alidiscourage kabisa mimi kuponywa na watu kuniwekea mikono. Nimeenda nawekewa mikono siponi, lakini nikipiga magoti Bwana ananiponya. Shaniponya uvimbe ulionisumbua. Ameshaponya mgongo, nilikuwa nikikata naumwa.
Nikasikia wakati nimepiga magoti, wakati nipo katika maombi, nikakumbuka mgongo. Niliposema mgongo, nikasikia kama maji yamemwagwa kwenye mgongo. Wow. Alafu mgongo ukawa mzima kabisa. Nasema kile unachokitafuta kiko hapo ulipo. Kisima cha maji unachokitafuta kiko hapo. Imefika wa TAG wanatembea na chumvi. Imefika wa TAG wanatembea na vitambaa vya upako. Imefika wa TAG wanatembea na vitu na matakataka ya kichawi. Wameshindwa kumuelewa Mungu wao kwa sababu ya uvivu wa kumtafuta Mungu, kwa sababu ya kuharibiwa fahamu zao na kumuona Mungu aliye mbali. Nasema Mungu wa Tanzania, Assemblies of God, yuko hapa jirani kabisa. Yuko jirani kabisa. Hayuko mbali hivyo. Yuko karibu. Katika kusoma kwangu Biblia, nimesoma Biblia nikakuta kwamba kila Mungu alipotafutwa alijidhihirisha. Hata kama watu walimkosea kiasi gani, maadamu watu walimtafuta alitokea. Kitabu cha Waamuzi ni shahidi. Kila mara walipomkosea, Mungu hana kinyongo. Sisi tuna vinyongo, Mungu hana kinyongo. Kuna watu wanasema eti TAG uamsho hautatokea. Sio hautatokea, upo. Wao wana chuki, Mungu hana chuki. Wao wana hasira, Mungu hana hasira. Na Mungu sio wa kabila lao kwa taarifa yao. Kwa hiyo ni wakati, wakati ni sasa, majira ni sasa, kutikiswa na Mungu sasa ni sasa, sekunde ni hii. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Nataka uelewe. Sisikilize ushabiki. Mtu akiongea aongee na reference ya Biblia. Akikwambia uamsho hautokei kwa reference, sio kwa maneno. Anapiga mangebengebe hapa, alafu anasema hautatokea. Yeye ni Mungu, ameushikilia. Kwanza Mungu alipokutana na TAG hakuwepo. Atuache. Atuache. Asituingilie. Washughulike na yao, tunashughulika na yetu. Kanisa, kuna nyakati, sasa naanza somo. Kuna nyakati nitaishia barabarani popote nitakapoishia. Hapo hapo gari litakapoishia, nitaishia hapo hapo. Kuna nyakati baba alitembea duniani. Nimeita siku za baba duniani. Nimeita siku za baba duniani. Na nimesema kuna nyakati Mungu Baba alijifunua katika Agano la Kale. Sio kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo, sio kwamba Yesu Kristo hakuwepo, lakini wakati ule picha kubwa katika Utatu Mtakatifu aliyekuwa akionekana ni Baba. Alitembea katika mitaa ya dunia akitafuta watu watakaofanya naye kazi. Siku moja katika kutembea akaingia katika nyumba ya Ibrahim wakiwa watatu, wawili wakielekea Sodoma na Gomora kuiteketeza. Lakini Ibrahim alipoona wakipita akasema, bwana zangu msiipite hii nyumba. Wakaingia pale, Mungu akala na kunywa kabisa, akatokea pale. Alafu Mungu akabaki pale, akamwambia Ibrahim, mwakani masaa kama haya mke wako atashika mtoto. Sara alikuwa kwenye pazia jingine huku kwenye hema jingine, akacheka ile uelewi, yani ile sio ile kicheko cha hajui, haelewi struggle zangu huyu. Kuna watu tunawaambia Bwana atawasaidia, wanasema huyu kijana wa juzi, mimi nimeishi miaka 50, haelewi anachoongea. Mama, naelewa ninachozungumza vizuri tu, na miaka yangu michache naelewa sana. Mimi nimepata 0 darasani. Alafu alikuja mhubiri mmoja akasema Mungu anainua watu kutoka chini. Alafu nikamsikiliza nikacheka, haelewi huyu. Haelewi kwamba hata test ninapata 7 ya mwezi. Alafu anazungumza kutoboa form 4. Kilichokuja kutokea nina degree. Mungu alibadilisha hichi kichwa. Mimi Mungu amebadilisha mpaka matokeo yangu. Yaani swali nimekosea mwanzo mwisho, linapigwa tiki tu ili tu nipate tiki. Marks zangu zinaongezwa. Niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, sina marks za kufanya mtihani. Yaani maana yake nilikuwa ni carry course mwaka mwingine. Ni political science. Simtaji mwalimu maana ni mtu mkubwa.
Mimi nataka nikuambie, baada ya kuona dunia inaniambia sheria za chuo zinasema hii kozi utaisoma mwakani, kwa sababu sikufikisha coursework, nilikuwa na 10 na ngapi, sijafika kabisa. Kwa hiyo dunia na kanuni zinaniambia hautafanya. Mimi nilichofanya, nilikuwa nikitoka main campus, nikiingia pale Mabibo Hostel, siendi bweni kwenye chumba changu, nakaa uwanjani, napigana na Mungu. Uelewi, napigana na Mungu kila siku, nakwambia mpaka matokeo. Nikasikia profesa ananitafuta. Imagine, chuo kikuu cha Dar es Salaam, profesa ananitafuta katika wanafunzi 800 na kitu 900. Natafutwa. Nakumbuka napita pale mitaa ya ATB, nakutana na mama mmoja, naambia unatafutwa. Nilikuwa nimefanya testi moja, nimepata 1 ya 20, 1.1 ya 20. Maana yake nimepoteza marks za kutosha. Nikaenda pale nimebeba 1.1 yangu, nikaenda pale. Alafu nilipofika kwa profesa nikaiweka hapa, akauliza what is that? Is that 11? Nikamwambia it is not 11, it is 1.1. Akanitukana. Akaniambia nyie mnatuona sisi ni wabaya, sijui nini. Akaongea pale. Akaniambia na nakuongezea max ukafe mbele, usifie mikononi mwangu. Nikamwambia profesa, asante kwa kuniongezea max, lakini siendi kufa mbele, utaniona mwakani. Pangua pale pale. Kaambia sifi mbele, utaniona. Kwa sababu mpaka ananiita ni nguvu. Wengine wanaendaga kujionga. Mimi niliingia kwenye maombi nikabadilisha kanuni. Unataka kuniambia kitu gani? Unaponiambia Mungu, nataka kujua unaongelea wapi stori za Mungu. Unaongea Mungu ninayemjua Nimrod au Mungu wako? Kwa sababu kuna Mungu ninamfahamu mimi, aliyefinyanga milima, aliyetengeneza bahari. Alafu kuna miungu ya watu, miungu ya sanamu, miungu. Nimeona kule India watu wanaokoa miungu yao. Miungu yao, mafuriko yametokea, mtu amebeba lisanamu lake anakimbia nalo, anaokoa. Mungu wangu haokolewi, yeye anaokoa. Mungu wangu hasaidiwi, yeye anasaidia. Nataka anapozungumza Mungu, anapozungumza Mungu, anazungumza Mungu yupi? Wa walokole. Unapoandika Facebook unazungumza Mungu yupi? Ninayemjua mimi. Mimi nimeweka mikono ndani ya mtu haoni, akafungua macho, mtoto wa Kiislamu ameletwa pale, baba yake amevaa suruali mpaka hapa, amezunguka naye afunguki macho pale Dar es Salaam. Baba yake kamleta pale, akaniambia unaamini kwamba, nikamuuliza unaamini ataona? Akasema ndio, sababu niko mahali hapa. Nikamwambia ndani ya dakika chache huyu mtoto anaenda kuona. Nikaanza kumuita Yesu, nikaanza kumuita Yesu. Nilimuita Yesu ndani ya muda fulani, ghafla nikaona machozi yanatiririka ndani ya yule mtoto. Wakati naendelea kuomba, yule mtoto akasema ninaona. Aliletwa pale haoni, aliletwa pale haongei, haongei, haoni. Akaanza kusema ninaona. Yaani tendo la kusema ninaona. Mke wangu yuko hapa, yamkini kuna washirika wa City Light Temple wako hapa, kule ambapo nimeondoka wako hapa, watajua kama naongea uongo hadharani. Akaona, akaongea. Baba yake akaja pale akasema ningekuwa na bilioni 1 nilikuwa ninatoa. Nikamwambia hutatoa hata senti 5. Ni bure Yesu anatoa, ni bure Yesu anagawa. Niko mahali hapa ninatangaza, hii ni saa ya uamsho. Acha hofu. Hii ni saa ya matendo ya Mungu. Hii ni saa ya utendaji mkubwa wa Mungu. Wakati unasema matendo yamefika, yamekoma, unaongea habari za Mungu yupi? Ni Mungu yupi unazungumza aliyekoma? Mungu naye mzungumza hachoki, Mungu naye mzungumza hazimihi, Mungu naye mzungumza alitoka kwa Ibrahimu, tumbo lisilozaa, akaliamuru kwa neno lake, wala hakuligusa. Alimwambia bro Ibrahim ya kwamba mwakani wakati kama huu Sara anazaa mtoto. Haijalishi ana historia ya utasa, haijalishi wewe ni mzee, lile tumbo la Sara likafufuliwa na mwili wa Ibrahim ukafufuliwa, na Biblia inasema ya kwamba mtoto Isaka akazaliwa, mzee kikongwe akanyonyesha mtoto. Na zaidi ya hapo, Ibrahim akaoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, akazaa naye watoto. Mungu alifufua Ibrahim, akafufua na Sara. Maana yake Sara amekufa, Ibrahim mzee miaka 100 na kitu bado anazalisha watoto. Mungu akitokea kisichozaa kinazaa. Mungu akitokea kilichokufa kinafufuka. Mungu akitokea kisicho na sura kinapata sura. Mungu akitokea kisicho na maana kinapata maana. Unapozungumza Mungu, unazungumza Mungu upi? Sikuelewi. Ninachojua kuna kitu kinatokea ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kuna kitu kinatokea ndani ya wanawake. Hauwezi kuja hapa ukaondoka kawaida, huwezi kulipa 80,000 ukaondoka kawaida. Utaondoka na upako, utaondoka na nguvu, utaondoka na vipawa, utaondoka na karama, utaondoka na uwezo. Rapa saka, utaondoka na hivyo vitu katika jina la Yesu. Utaondoka na hayo matendo makuu ya Mungu. Sema amen. Nazungumza habari za baba anatembea duniani. Huyo ndio baba alitembea duniani. Naomba msilete sadaka yoyote hapa. Kaeni kwenye viti nisikilizeni. Nisikilizeni tu. Kaeni kwenye viti nisikilizeni. Msilete chochote. Kwa hiyo kuna hizo nyakati. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumza, tunaongelea kwenye frequency gani? Kwa hiyo baba alijifunua. Baba alitenda miujiza. Baba alibariki watu kipindi chake. Bila kuwepo kwa mtu wa katikati. Hakuwa na mtu wa katikati, hakuhitaji mtu wa katikati. Alitokea, anauliza, wakati nikiumba dunia, nani alikuwepo pamoja na mimi? Nani alinishikia fito mimi? Unaniletea kitambaa cha upako. Mungu anapozungumza hana kisaidizi, hasaidiwi na wanadamu. Anafika mahali anasema, ni nani alishika fito wakati nikijenga, wakati nikiframe dunia? Anasema ni akili zangu mwenyewe, ni ufahamu wangu mwenyewe, ni uwezo wangu mwenyewe, ni mamlaka yangu mwenyewe ndio iliyonisaidia. Yesu Kristo alikuwa pamoja na mimi, lakini baba alitembea duniani kama baba. Isaya 64 mstari wa kwanza anasema, Isaya 64 mstari wa kwanza anasema, Isaya 64 na mstari wa kwanza anasema, laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima iteteme mbele zako. Anafika mahali anasema, hao watu hawakujui, milima haikujui. Akishuka milima inatikisika, akishuka anapasua mbingu, na akishuka milima inatetemeka, radi zinatikisika. Hauelewi kitu ninazungumza. Israeli wakamwambia Musa, hatutaki uongee na sisi, tunataka tuongee na yule unayeongea naye. Mungu akamwambia hakuna shida. Akamwambia jiandaeni siku tatu. Wakajiandaa siku tatu. Siku ya tatu Mungu akashuka, radi ikapiga, mlima ukatikisika, moshi ukatoka, moto ukawaka. Watu waliposikia wakamwambia Musa, Mungu abaki huko, ongea naye huko. Akishuka mahali hapa tutakufa wote. Nini kansa ni nini mbele ya huyu Mungu? Pepo gani anaweza kufunga tumbo la mtu alafu huyu Mungu asifungue? Na kuuliza, ni mifupa gani imepinda ambayo Mungu hawezi kuinyoosha? Ni tatizo gani ambalo shetani amelitengeneza ambalo Mungu hawezi? Kile ambacho shetani anafanya Mungu anaweza kukifanya, na kile Mungu anaweza kufanya shetani hawezi kukaribia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni saa ya uamsho. Sio uamsho unakuja, ni saa ya uamsho, ni saa ya matendo makuu. Ni wewe kama chombo kumwambia Mungu nipo tayari. Hahitaji watu wanaoweza, anahitaji watu walio tayari. Mimi nilikuwa siwezi kuombea chakula, sio tu kuongea mbele za watu. Tulikuwa hatuli chakula, tunaambiwa hamtakula mpaka muombee. Ikabidi niandike sala, niende kwenye katekisimu, nikatafuta sala inasema, njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, ubariki chakula hichi, amen. Ndio nikaikariri, ikatuponya. Kwa hiyo kila ukifika, njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni wetu. Kakaangu akaja akasema, bro, unasemaje mgeni? Unataka awe mgeni aondoke? Sema uwe mwenyeji. Akaanza kunibadilisha taratibu. Nilikuwa navaa milegezo, akanambia bro, pandisha. Nikashona suruali yangu ya kitambaa, akasema kumbe unapendeza kwenye kitambaa. Kwa hiyo Mungu anatumia chochote. Sijui uko kwenye kona gani, Mungu anakuchomoa uko uliko. Kwa sababu swala la vipawa, swala la karama, swala la kutumiwa na Mungu sio la kwako. Swala lako ni kusema niko hapa, Bwana nisaidie. Inafika mahali hakuna mtoto anazaliwa kwa nguvu zake. Muda wa kuzaliwa kwa mtoto ni ishu ya mama. Ishu ya vitu ndani yako sio ya kwako, ni ishu ya Mungu azae vipawa huko ndani yako. Ndio sababu linaitwa tunda la Roho Mtakatifu, linazaliwa naye. Mpe nafasi, mpe nafasi, abadilishe huduma yako. Pale ulipohubiri injili wakakataa, Hapo hapo utahubiri injili, watakubali. Mimi ni mhubiri wa barabarani. Nimesalisha watu wengi sala ya toba barabarani, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne, sio 10, barabarani nikiwa nahubiri. Nahubiri barabarani, wanapiga magoti. Vijana wamevaa suruali nzuri, wamependeza, wanapiga magoti kihubiri injili. Unaelewa kitu mahali nazungumza? Wengi walionikataa wakati nafungua kanisa nimewaacha ni washirika kule. Na wengine mmoja ni mchungaji, wakati nashuhudia akaingia ndani, Muislamu, nimemwacha ni mchungaji. Ulipokataliwa utakubalika. Ambapo hakukuelewa watakuelewa. Nani ananisikia kitu nazungumza? Sema rekodi ya jana imeisha. Ishu ya jana imeisha. Sitembelei nyakati zilizopita. Alafu ngoja niwaambie, Mungu sio Mungu wa jana, Mungu ni wa leo. Yamkini jana imeshindikana, lakini Mungu ni wa leo. Hata mkate hatoi wa jana na leo na kesho, anatoa mkate wa leo na upako wa leo, miujiza ya leo ni leo. Na ndio sababu hata mimi nazungumza leo, sikuahidi kwamba ukienda kule leo hapa hapa tunaelewana, tunamalizana hapa hapa. Kwa hiyo amini, hizo ni siku za Baba, siku za mwana duniani. Mungu alijifunua kupitia mwana wake, akabadilisha jina akasema mimi naitwa Emmanuel, mahusiano, maanake Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu na wanadamu. Mungu anayetembea na wanadamu. Mungu anabadilisha viwango vya kutembea na wanadamu. Kila inapoitwa kesho, Mungu anataka kutusogelea. Soma Biblia. Alianza na Ibrahim, kila muda ulipoenda namba ilitanuka. Ikaja familia yake kupitia Isaka, kupitia Yakobo, ikawa 12. Baadaye likawa taifa kutoka 19:5. Baadaye ikafika mahali ikaja dunia. Kila inapoitolewa Mungu anataka kuongeza namba ya mahusiano na wanadamu. Na Yesu anapozaliwa anakuja kwa jina la Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Sio Mungu pamoja na Israeli, Mungu na wanadamu. Maana yake anataka akufikie wewe, anataka atembee na wewe. Alifanya kazi ya ukombozi. Waliokuwa wamefungwa wakafunguliwa. Akafungua nyakati mpya, ukurasa mpya. Alipopanda pale msalabani akasema, nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Ni nyakati za mwana. Alifanya miujiza, alilisha watu chakula wasio na chakula, aliponya watu waliokuwa na ukoma, alifufua wafu wao, alihubiri, alifundisha, alishauri. Alikaa na mtu mmoja mmoja, alihubiri barabarani. Akapaa baada ya kufufuka siku ya 40. Akasema nitarudi tena, na atarudi mahali hapa, atakaa duniani kwa miaka 1000, tutatawala pamoja naye. Nimesummarize nyakati za mwana. Nataka uonyeshe ni nyakati ambazo mwana alijifunua kwa picha kubwa hapa duniani. Ni nyakati ambazo mwana alijionyesha zaidi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanamke na mwanaume ananielewa. Lakini siku za Roho Mtakatifu zinaanza siku ya Pentekoste na zinaendelea mpaka siku Yesu atakaporudi. Maana yake, kwa taarifa yako, tunaishi katika siku za Pentekoste. Siku tunazoishi, Biblia inasema manabii walitabiri, walioonyeshwa, kufunuliwa. Nyakati hizi tunazoishi walifunuliwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Walikuwa na Roho wa Kristo. Akaanza kuambia wakina Isaya, wakina Hosea, kuna nyakati zinakuja ambazo wanadamu, ndio sababu wengine wakatabiri wakasema siku zinakuja ambapo maarifa ya Mungu yatajaza dunia kama maji yanavyojaza bahari. Yaani maana yake mafunuo na ukaribu wa Mungu utakuwa mkubwa kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya dunia. Utendaji mkubwa wa Roho Mtakatifu, vipawa kuingizwa ndani ya wanadamu, kwamba Mungu atatumia watu wa aina nyingi, wenye elimu na wasio na elimu, waliokataliwa na wanaokubalika, watu wenye heshima na wasio na heshima. Mungu ataenda kuwanyanyua, Mungu ataenda kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mnanielewa mama zangu mlioko mahali hapa? Na Roho Mtakatifu atakaa hapa akiliandaa kanisa kwa ujio wa Yesu Kristo. Sasa nataka unielewe hichi kitu. Ikiwa Roho Mtakatifu yupo kuliandaa kanisa, unaweza kuelewa anataka kufanya kazi kwa kasi kubwa kuliko tunavyofikiri. Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Mnaelewa kitu nazungumza? Sikiliza. Tunaishi katika nyakati ambazo ushawishi wa Roho Mtakatifu unapaswa uwe mkubwa kuliko teknolojia. Kwa nini nasema teknolojia? Hamnielewi. Ninapozungumza sasa hivi, kuna huyu mtu anaitwa sijui nani Musk. Huyu asante. Ametengeneza mdoli wa kike, si ndio? Wife robot, si ndio? Amemwekea mapigo ya moyo, kamwekea joto, kamwekea kila kitu alichonacho mwanamke. Maana yake badala ya watu kuoa, watu wataenda kununua midoli. Na amepiga naye picha. Na hiyo ni addiction. Hiyo ikija itawakamata wanaume sana. Umeelewa kitu nazungumza? Mnaweza kuelewa pornography namna ambavyo imekamata dunia. Sasa angalia teknolojia. Nikawa nafuatilia mtandao mmoja wakasema tunataka tuhakikishe mambo ya ngono na nini tumeifikia kila mtu kwa gharama nafuu. Yaani kila mtu tumfikie. Yaani hiyo ndio strategy ya mpinga Kristo, kwamba amemfikia kila mtu duniani. Sasa nataka niwaambie, adui akija kama mafuriko, Roho Mtakatifu atainua viwango kumpinga. Nachotaka kusema wala siogopi. Sio mara ya kwanza shetani kuja. Lakini nachojua nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko ushawishi wa hiyo midoli. Nguvu ya Mungu ni kubwa. Nguvu ambayo Mungu anataka kuiachia ni kubwa ya kuwanasua waliokamatwa. Makahaba watoke kwenye ukahaba, vijana watoke kwenye bangi. Wengine wanasema tumezaliwa na hali ya ushoga. Hiyo hali ya ushoga tutaichomoa ndani ya watu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni wakati Mungu analiandaa kanisa. Na Mungu hawezi kudharau. Mungu hawezi kudharau. Kusanyiko hili kutoka nchi nzima limekuja hapa. Toka nchi nzima liko hapa. Eti Mungu awaache tu hivi hivi mrudi wakavu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mungu ni Mungu ambaye ni strategist. Anajua kutumia kila fursa inayotokea. Na atawatumia hapa, hamtaondoka hivi. Hamwezi kutoka kila mahali mje hapa muondoke hivi. Kuna kitu kinaingia ndani yako. Hata kama msiponielewa. Nakumbuka nilikuwa na berera kwa Wamasai. Nimesimama naangalia muda mama. Nikawa naangalia nimesimama kwa Wamasai. Niko pale na ubiri mtafsiri wangu, hata sijui anatafsiri nini. Sasa naona ni Wamasai kijijini kabisa. Nikamwambia kuna kitu kinatoka huku juu kinaingia ndani yenu. Nikisema kuna kitu naona Wamasai wanainua macho juu. Kuna kitu kinatoka huku juu kinaingia ndani. Na mimi nawaambia kuna kitu kinatoka huku juu kinaingia ndani yenu. Kwa hiyo nikawaambia wale wao, nikawaambia kuna kitu. Kwa hiyo wakawa na shauku ya kile kitu. Wakati nimesimama pale, unajua kitu Mungu alifanya? Mungu aliamua kuvuruga ule uwanja. Roho Mtakatifu alitembea uwanja mzima kuanzia wahudumu. Yaani mhudumu alikuwa mmoja tu, anaitwa Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe nilikimbia pale. Nikaenda zangu kunywa chai huko kwenye kambi, nikaacha vurugu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilikuwa pale. Watu kutoka mtaani wakaanza kuja uwanjani. Kama kuna mtu alikuwa na berera, kutano tulifanya, huyu mama yupo. Asante sana kwa sababu naongea kitu cha kweli. Na berera, nilienda na berera. Watu wakatoka mitaani wanakuja pale kwenye ule uwanja. Roho Mtakatifu akuangalia wameokoka au hawajaokoka, haikumsumbua. Ni mtama tu, ni mtama kila mahali. Uwanja ulikuwa vurugu. Watu wakatoka ule usiku wamekuja kambini, hakuna kula chakula, hakuna kufanya chochote. Watu wananena, ile nguvu ikahamia ndani ya wapishi wale ambao hawakuwa mkutanoni. Wapishi, namkumbuka dada mmoja anataka kukimbia akaanguka kama amepigwa mtama chini, yuko mbele yangu. Nimekaa tu kwenye kona, tunamwacha Roho Mtakatifu ashughulike. Kuna kitu kitashuka hapa kwa mtu atakayefungua moyo wake. Nina historia na Mungu. Nina historia na Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Maana yake nini? Atakuwa ndani yenu akihubiri kupitia vinywa vyenu.
Maana yake pale ambapo dunia itajitetea, hakuna namna watajitetea, kwa sababu kuna uwezo wa injili utaingia ndani yenu ambao ni wa kiwango cha ajabu, ambao dunia itajua ya kwamba wao ni wenye dhambi. Dunia itafika mahali juu ya kwamba ni wakati wa kutubu, itaingia ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Lakini Roho Mtakatifu ataleta uhalisi ndani ya muamini juu ya msamaha wa dhambi, juu ya ushindi, juu ya maisha ya nguvu, juu ya maisha ya uwepo wa Mungu na juu ya uhai wa Kikristo ndani ya maisha ya mtu. Maana yake umeokoka, ndani yako unasikia nguvu. Umeokoka, ndani yako unasikia muunganiko na mbinguni. Uko duniani lakini unasikia uko mbinguni. Maana yake analeta uhalisia. Haujawahi kujua nguvu za Mungu, utazijua nguvu za Mungu chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kuna mtu ananisikia kitu nazungumza? Uhalisia. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe. Ngoja nizungumze pointi ya mwisho, niache. Msalaba umefungua utendaji mkubwa wa Roho Mtakatifu. Kwa malaika wameachiliwa duniani kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Yaani wanatembea kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Nataka niwaambie wakati huu, angalia dunia imeanza kupoa. Marekani inapoa, Euro inapoa, kila mahali panapoa, ila uamsho uko Afrika, uamsho uko Tanzania. Nasema Wamarekani walikuja kwetu hawajui Kiswahili, tukawasikia. Na sisi tutaenda kwao hatujui Kizungu, watatusikia. Tutaenda Ureno hatujui Kireno, watatusikia. Hivyo hivyo na darasa la saba zetu, lakini tuna upako. Tuna upako wa kuhamisha vitu ambavyo wao hawahamishi. Watatusikiliza. Nani ananisikia kitu nazungumza? Naanza kuona mialiko ya wanawake wakitoka Kigoma, wakipanda mapipa, wakizunguka Afrika, injili inahubiriwa. Naanza kuona wasiofahamika wakipakwa mafuta na Mungu. Baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu, Yesu akasema ya kwamba nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Lakini Yesu akasema yeye aonaye kiu, alisimama ile sikukuu, akasema na aje kwangu. Anafika mahali anasema aniaminie kama maandiko yasemavyo, mito ya maji ya uzima itakuwa ikitoka wapi? Ndani yake. Kwa kusema hivyo alikuwa anamaanisha nini? Roho Mtakatifu ambaye wamwaminio watafanyaje? Watampokea. Hawakuwa wamempokea kwa sababu Yesu alikuwa hajafanyaje? Hajafa msalabani, hajafufuka. Kwa kuwa Yesu hayuko kaburini, kwa kuwa Yesu amefufuka, unaweza kutembea na karama. Kwa kuwa Yesu yuko hai, unaweza kutembea na ishara na miujiza. Kwa kuwa Yesu yuko hai, anaweza kukupaka mafuta. Petro akashangaa alipoingia katika nyumba ya Kornelio, akafika akasema ya kwamba nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo katika kila taifa, katika kila kabila, katika kila jamaa, akiwepo mtu anayemtafuta Mungu, Mungu anajifunua, Mungu anajidhihirisha. Mungu ataangalia unajua au hujui. Katika jina la Yesu, akiwepo atakayemtafuta Bwana, Bwana atamtumia. Namaliza kwa kusema hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Daniel ni kama ulimwengu ulio mbele yake alikuwa anauona hapa. Aliona vitu vya miaka 400, vitu vya miaka 600, na aliona vitu vya miaka ya mbeleni ambavyo mpaka sasa hivi havijatokea. Daniel aliviona. Kuna wakati ameuzungumza kwa habari ya wafalme watakaoinuka na kitu watakachokifanya ambacho sasa hivi kimeshatokea. Akawataja, atatokea huyu, huyu atauliwa na huyu, huyu atatokea hivi. Akachambua mpaka wana science wengine wakasema huyu jamaa ameandika hichi kitabu, kitabu cha Daniel kimeandikwa baada ya haya mambo kutokea. Lakini Newton akasema hichi kitabu kiliandikwa kabla. Ni mwana science aliyokoka. Maana yake Mungu anamuonyesha details mpaka ya mfalme, atainuka huyu, huyu ataenda kuoa hapa, huyu Unaelewa hicho kitu nazungumza? Nataka niwaambie siri ya Daniel. Daniel alijifungia kwenye maombi. Katika kila nyakati jambo lililokuwa mbele yake aliomba. Alikaa kwenye maombi. Ukiangalia sura ya 6 kuna namna mpaka walimuidukia, wakaunda sheria ili asiombe, akaomba ili wamuondoe kwenye msimamo. Daniel amedumu katika vipindi vya Nebukadneza, akaja Belshaza, akaja ufalme wa Umedi na Uajemi. Yeye anasimama, wafalme wanakufa. Ameingia kijana akatawala, maono yanakuja ndani yake mpaka wakati wa uzee wake.
Unajua kwa sababu gani? Alijua kukaa na Mungu. Niko mahali hapa niwaambie, ukifuata historia ya Daniel utaweza kuona kwamba hivyo vitu havikutokea bahati mbaya. Hivyo vitu havikutokea bahati mbaya. Wanawake wengi wanawekewa tu mikono hapa, wanaanguka, alafu wakiondoka imeisha. Niko mahali hapa, sizungumzi habari za wewe kudondoka, nazungumza habari ya wewe kuelewa kitu ninachozungumza na wewe kufanya maamuzi. Inafika mahali unasema tangu sasa naanza kuomba, tangu sasa naanza kufunga, tangu sasa naanza kusoma Biblia. Unanielewa kitu nazungumza? Kwa taarifa yako nimeweka msimamo, siwezi kulala sijasoma kitabu, na siku zingine ninasoma kitabu kizima. Siwezi kulala sijafanya maombi yangu binafsi. Unaelewa kitu nazungumza? Kuna misimamo yangu nimejiwekea. Unalalaje hujasoma Biblia? Unalalaje haujaomba? Wakati huo una huduma, unataka vitu vitokee. Nasema Mungu yuko hapa. Nataka tu watu watakaosema Roho Mtakatifu tunaanza. Sio stori za mimi kukuwekea mkono. Unajua, acheni hizi stori za kudondoka. Siko hapa kuguswa na wewe kudondoka. Niko hapa. Biblia inasema utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu, kwa akili. Nini maana ya akili? Akili ni kwamba 1 jumlisha 1 ni 2, sio 3. Maana ya akili ni kwamba mvua ikinyesha unaenda kazini, kwa sababu unajua usipoenda kazini unapoteza kazi. Maana ya akili ni nini? Wakati mwili hautaki kuomba, akili inakwambia kwa sababu ya mtu anayekufa dhambini, amka kaombe. Unaamka wakati umechoka, akili inakuhimiza. Nataka watu watakaofanya maamuzi ya akili. Na Mungu akisikia maamuzi mahali hapa, kama mtafanya maamuzi, vipawa vinaenda kushuka hapa. Nimeishia mwanzo kabisa wa somo, lakini niko hapa siku tatu. Simama kwa miguu yako. Joshua akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Swala la kumfuata Mungu ni swala la kuamua. Usitoke nje, huu ni muda wako muhimu sana. Hichi ninachokizungumza ukikimisi, na niwaambie kitu muelewe vitu vya kiroho. Unaweza kupitwa na kitu kimoja na umepotea. Jikaze ukae hapa ndani. Kuna wahubiri wengi, lakini nimeletwa hapa sio kwa sababu, ni kwa sababu mimi ni wa kwenu leo. Kwa hiyo tulia hapa. Lakini kama unielewi, we toka nje. Baba Askofu alikuja kule Melela. Ni Melela kule Morogoro. Ni Melela. Ni Melela eh? Ah, vizuri. Wakati tukiwa kwenye kambi la maombi. Na nataka utumie akili zako vizuri tu. Na Mungu atakugusa. Kwa habari ya Mungu kukugusa sina shida nalo. Atakavyokugusa hata mimi sijui, ila ninaamini. Kwa habari ya kuingiza vipawa sijui ataingizaje, ila ninajua hautatoka hapa kawaida. Baba Askofu mkuu akasimama pale, akawa anaongea kawaida. Watu waliokuwa Melela, wanaume wengi ndio walikuwa kule, lakini najua kiongozi wa maombi alikuwepo. Yule kiongozi wa maombi yuko wapi? Yule kule. Nikisema uongo sema hapo nadanganya kwa nguvu kabisa na kuruhusu. Baba Askofu akaongea kwa habari ya maombi, alafu akaanza kubariki watu tu kawaida tu. Bwana wafanye hivi, Bwana wafanye hivi, Bwana afanye hivi. Nilishangaa, msifikiri ni sauti inafanya kazi watu wa Mungu. Anayefanya kazi ni Mungu. Ni Mungu, sio sauti. Nimehubiri kwa nguvu hapa, sio sauti yangu. Naweza nikahubiri kwa nguvu na hakuna kitu kitatokea. Na naweza kuongea taratibu. Mungu haangalii udogo wa sauti au wingi wa sauti. Mungu haokoi kwa farasi au kwa mshale akitaka. Na ndio sababu nawaandaa mahali hapa. Alipokuwa anaongea vile, nikasikia kitu kimeingia ndani yangu. Nikaanza kushindwa kujizuia. Nikaanza kushindwa kujizuia. Nasikia kama ninapasuka.
Tunaomba pale, nikaona sasa nawasumbua watu. Nikatoka kule nje, nataka hata nijipigize kwenye mti. Napiga ukunga, nasikia kitu kisicho cha kawaida kimeingia ndani yangu. Nikawaza. Alafu ilikuwa ndio birthday yangu nafikiri. Na unabii wa mimi nakuja kuwa huku ulitokea kule. Sijui ndio alikuwa ananiandaa, sielewi. Lakini kitu cha tofauti kilinitokea, cha ajabu. Umeelewa kitu nazungumza? Nazungumza habari za Mungu anaweza kuwatokezea kitu kisicho cha kawaida. Msimweke Mungu mfukoni. Mungu sio wa mazoea. Nataka niwape experience zangu chache ambazo nimemuona nazo Mungu. Siku moja tulikuwa kwenye ibada, watu tunaabudu, nimenyanyua mikono na sijui kwa nini Mungu aliamua hivyo. Wakati tumenyanyua mikono tunaabudu, ikawa ni kama nimeondoka pale. Huko nilikoenda sikupaona kwa macho, lakini hali ya maisha yangu ilibadilika, mwili wangu, kila kitu kilibadilika. Nikasikia raha sijawahi kuisikia. Nikasikia mazingira siwezi hata kuwaeleza hata mnielewe. Lakini kuna mahali nilipelekwa kwa zile dakika. Ile ibada nikaiona ni chache, ni fupi sana. Nikaanza, alafu nikajiuliza kwa nini wamemaliza ibada mapema? Sasa nikawa nimekaa pale na tafakari, ni nini hichi kimenitokea? Akaja mtu ananigusa bega, we salimia watu, kwa sababu watu walikuwa wanasalimiana, salimia watu. Haelewi, usikiliza, tukiwa hapa tusisumbu. Ndio sababu nasemaga hata wakati tunaabudu, yani kama unajua wewe ni wa kutoka toka nje, kaa huku huku ili utoke usio. Maana wakati tuko hapa kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunahamishwa, kuna mahali tunapelekwa, hatuwezi kuzungumza wakati tuko hapa. Wewe usifikiri tu tunakaa hapa, lakini kuna vitu vinatokea vya ajabu katikati yetu, vya kuhamishwa, vya kuhamishwa. Kwa hiyo lazima watu waelewe. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa kutoka toka, unakaa huku, ng'ang'ania huku pembeni, usisumbue watu, kwa sababu kuna vitu vinafanyika. Umeelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo nimewaandaa na waandaa ili muelewe namna Mungu anafanya, anaingiza vitu ndani ya watu. Sawa mama? Nyanyua mikono yako juu sasa.
Waliochoka wanageuzwa. Tuko mbele za Bwana. Daudi akasema niko mbele za Bwana, kwake ninanyenyekea, mbele za Bwana. Mungu anajua unakofanyia huduma. Sahau jana, nazungumza leo. Sahau jana, nazungumza leo. Na ikataa hiyo sauti inayokukumbusha jana. Mungu ni wa leo, Mungu ni wa sasa. Kuna kitu kipya anakifanya. Tazama, naumba jambo jipya. Je, hamtalifahamu? Anasema ninaweka njia jangwani, mahali hapajawahi kuwa na njia, anaweka njia. Kuna mahali unaenda kukanyaga, hujawahi kukanyaga. Kuna kitu Mungu anafanya, hata mimi sielewi. Ndio sababu sitaki kuongea sana. Hata mimi sielewi, lakini najua kuna kitu anafanya. Hautatoka hapa ulivyoingia. Hautarudi mkoani mwako kama ulivyokuja. Hautarudi kanisani kwako ulivyokuja. Kuna watu magonjwa yanawaachia. Kuna watu kansa inaondoka. Ulikuja hapo unatishwa na kansa, inakuachia, haina namna. Haina namna. Inakuachia, ni uvimbe unakuachia. Sijui una taarifa gani, ila nina taarifa moja ya kwamba unageuzwa. Unageuzwa. Fanya maamuzi naye. Fanya maamuzi naye. Wewe ni mzee wa miaka 60, Bwana ana shida na wewe. Mungu angalii miaka yako. Miaka 3 inatosha kuleta kitu. Miaka 3 inatosha kufanya kitu. Umri wako sio issue. Umri wako sio issue. Ila kuna kitu. Huwezi kutoka Kigoma Mungu akakuacha. Huwezi kutoka Bukoba Mungu akakuacha. Huwezi kutoka Shinyanga Mungu akakuacha. Huwezi kutoka Tabora Mungu akanyamaza. Huwezi kutoka Arusha Mungu akanyamaza. Huwezi kutoka Simiyu Mungu akanyamaza. Huwezi kutoka Singida Mungu akanyamaza. Huwezi kutoka Pemba akanyamaza. Huwezi kutoka Unguja akanyamaza. Huwezi kutoka Kilimanjaro akanyamaza. Huwezi kutoka Kagera akanyamaza. Huwezi kutoka Mara huko akanyamaza. Huwezi Mtwara akanyamaza. Huwezi kutoka Lindi akanyamaza. Huwezi kutoka Ruvuma akanyamaza. Huwezi kutoka Msipopataja akanyamaza. Huwezi kutoka Msumbiji. Umetoka Msumbiji, Mungu hawezi kunyamaza. Ni saa ya kuvikwa, ni saa ya kugeuzwa, ni saa ya mafuta mapya, ni saa ya ufunuo. Najua kuna vitu vinatokea huko. Najua kuna watu wanahamishwa huko. Ninajua kwako vinageuzwa, viwango vya kuhubiri kwako vinageuzwa. Utahubiri moto utawaka, utahubiri mioyo ya watu itawaka. Mikono yenu inatembea na upako, mtaweka juu ya watu wataamka. Wenye matumaini yaliyokwisha wataamka. Wewe ni mikono ya Yesu, wewe ni miguu ya Yesu, wewe ni kinywa cha Yesu. Pokea neema, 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 neema. WWK neema. Bwana achilie neema, Bwana achilie neema, Bwana achilie neema. Kuna kitu dunia ielewe.
Ninaomba vijana walioko hapa Bwana waguse. Ninaomba wamama vijana walioko hapa, nyie ndio wamama wa kesho, nyie ndio mmebeba hatima. Naomba Bwana waguse. Naomba Roho waguse kabisa. Naomba Roho watikise kabisa. Awatikise, awatikise kabisa. Awatikise kabisa. Awatikise kabisa. Awatikise kabisa. Sante Roho Mtakatifu. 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 Lile kanisa linaamka. Lile kanisa linaamka. Ile namba washirika inabadilika. Wanaokoka. Ongezeko. Ongezeko. Sante Yesu. Sante Yesu. Tuko mbele za Bwana. Tuko mbele za Bwana. Dunia haiwezi kutuelewa, ila sisi tunaelewa. Sisi tunaelewa. Sisi tunaelewa. Kuna mtu anatembea hapa, jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.